Lakini mimi bila kutafuna maneno, sababu mimi ndio mwenye nafasi ya teuzi, namteua rasmi ndugu yetu Gungu Silanga Mneki utakuwa mwenyekiti wa kamati hii ili na makamu njoo bwana wakuone, na nimekuteua makusudi.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais wa FEMATA kwa kuona umuhimu wetu kuweza kukusaidia ili maono na ndoto zako ziweze kutimia katika jambo hili ambalo wewe umeliona la kuifanya Tanzania yetu kuwa kitovu cha biashara ya madini barani Afrika. Tunakushukuru sana. Lakini la pili, kwanza kabisa ni kukupa ushirikiano na kwamba sisi tuko tayari kwa maelekezo na maagizo yoyote ambayo utatupatia kama kamati, tutayapokea na tutakwenda kuyatekeleza kwa mujibu wa utaratibu na maelekezo yako na miongozo yako wewe pamoja na sekretariat ya FEMATA. Kwa ufupi sana ndugu zangu viongozi, jambo hili kama alivyosema Bwana Othman litakwenda kunufaisha nchi yetu pamoja na watu wengine ambao sio wafanyabiashara ya madini. Yaani jambo hili ni mtambuka. Tukipata wawekezaji wengi, tukipata wanunuzi wengi wakaja hapa kufanya biashara, wakaleta madini yao, wakaja kuwekeza viwanda vya kuchakata madini yetu, tukashirikiana nao sisi kama wa Afrika, maana yake maendeleo na ile wanasema mgawanyo wa faida ambao au mafanikio ambayo yanaenda kupatikana hauwezi kwenda peke yake kwa wachimbaji, bali ni kwa watu wote wa nchi hii.
Kwa nini nampongeza Mama Samia Suluhu Hassan? Na ni kwa nini mnapongeza wazo la kuanzisha soko la Afrika? Linaunganisha mawazo mawili. Rais wa FEMATA na sekretarieti yake ilipata msukumo zaidi pale ambako tulipata msukumo kutoka kwenye wazo la mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuifungua nchi. Kazi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kutoa maono yake. Amefungua nchi. Sasa sisi wadau ni kumsaidia namna bora ya kufungua nchi. Na wakati fulani nikiwa Ikulu pale nilizungumza, inawezekana mama unafungua nchi lakini kuna watu wanaifunga nchi. Sasa sisi kwenye sekta ya madini tunataka tumhakikishie Mama Samia Suluhu Hassan kwamba anavyofungua nchi, sisi tunataka kumsaidia kufungua nchi ili Watanzania wawe matajiri. Lengo ni hilo tu. Duniani kote milango ya kuingia kwenye nchi yenye kutaka maendeleo ni mikubwa kuliko milango ya kutoka. Kwa hiyo wakati kiongozi wa kitaifa kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema tunaifungua nchi, mwanadiplomasia yule ana maana kubwa sana ya kuwatengeneza Watanzania kuwa matajiri. Hatuwezi kuwa mabilionea, hatuwezi kupiga hatua endapo hatupati teknolojia, uvutiaji wa mitaji kutoka nje. Haiwezekani. Dubai imefikia pale ilipo kwa sababu imefunguliwa duty free. Ukifika pale kila mtu 80% watu kutoka nje, na leo ndio inaitwa Dubai. Sasa mama ameliona hilo, na sisi kama sekta ya madini tunakuja na hili wazo, na nataka niwahakikishie likifanikiwa, na na imani kwamba linafanikiwa, hamtakaa muamini kwamba kweli amani aliyeacha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ikaendelezwa na Mwinyi, ikaja ikaendelezwa na Mkapa, akabeba kijana machachari kabisa Kikwete, baadaye akaja Jembe Magufuli na akabadilisha hizi sheria. Tulikaa ndani ya siku 7 tu. Mimi nilimfuata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo Magufuli, Tumekaa nikasema hapa hamna namna yoyote. Kuna utoroshaji wa madini. Ndio. Nikamuuliza Mheshimiwa Rais, hebu niambie, sasa wewe ndio mwenye serikali. Hayo madini ambayo tunasema tunatorosha yanauzwa wapi? Kwa sababu nasema tunatorosha kwa sababu Kenya ndio kuna soko. Tufungue kwetu hapa. Sasa tuangalie na kuna shida gani, kwa nini watu wapeleke Kenya? Tukagundua kulikuwa na matatizo ya kikodi. Na tukakubaliana tukashusha kutoka karibu 30% mpaka 7% peke yake, na mkaona impact. Serikali imeona impact. Na mimi nitumie vyombo vya habari kuomba serikali yetu tukufu, kuomba Wizara ya Madini, kuomba hata Wizara ya Mipango, kwenye hili jambo walau liingie kwenye ajenda ya kitaifa. Tuna mambo mawili. Mheshimiwa Waziri wetu wa Madini ana Vision 2030, madini, maisha na utajiri, kufanyia tafiti nchi nzima. Baada ya kufanya tafiti nzima, kinachoendelea ni nini? Lazima tuwe na soko sasa, soko la Afrika. Na kwa sababu tuna amani, tuna utulivu, tuna rais mwanamke tena mkarimu. Bahati nzuri na wananchi wa Tanzania nao ni wakarimu kama nyie, kila mtu ana furaha. Ni nchi ya furaha. Hatuwezi kuwa na nchi ya furaha peke yake. Kweli amani ya kulala usingizi ni amani nzuri sana, na hiyo ndio namba moja. Lakini namba mbili ni amani za kiuchumi, Mheshimiwa Profesa wangu. Na tuna kila sababu, kila tunapopita. Mimi nimeenda Kampala, hizo nchi anazozitamka hapa Gregory ni nchi ambazo mimi nimetembea, tumefanya tafiti. Kwa mfano siku moja nimeenda Conakry, Guinea. Siku hata nimeenda kama rais wa FEMATA, na mimi na speculate mwenyewe pale. Wakati nikiwa pale Guinea, watu wale wanachukua madini yao wanaenda kuuza Sierra Leone. Basi mtu mmoja akawa anasema bana, sisi hatutaki watu fulani wa nchi fulani. Nchi labda kama ile Tanzania, yaani Tanzania, ile ndo watu wake wazuri kule, kisiwa cha amani. Kuna Zanzibar, kuna mlima Kilimanjaro. Nasikia watu wanalala mpaka nje. Sasa nchi inasifiwa, nchi inathaminiwa na majirani zetu. Nchi kile inapotokea wakimbizi wanakuja hapa Tanzania, alafu tushindwe kutumia amani hiyo kuwa na uchumi. Hii nchi tukiitumia vizuri na hii amani iliyopo, na tukawa na ajenda ya kitaifa ya kutumia amani tu iliyopo, na kuhakikishia kila mtu atakuwa tajiri. Haya madini tukiyaplani vizuri, haya madini tulionayo, kama China wameplani hizi critical minerals, nafikiri mzee wa mahesabu baadaye atakuwepo Jumbe, utaniambia ukweli. Watu wametumia madini kwa nchi yao ilikuwa ni ya sijui ngapi huko. Sasa hivi China ni tishio, ni kwa sababu ya madini. Kwa hiyo ni lazima vichwa hivi, wala tusisifiane. Tunachotakiwa tutoe matokeo. Mimi kwa kweli napenda, siku moja ameniambia atanipa udaktari, atanisaidia nipate udaktari. Juzi walileta, walikuja maprofesa. Nafikiri hiyo. Na wewe nafikiri nilikataa ile. Niwape taarifa kwamba chuo kimoja cha kidini cha London kimekuja kunipa heshima ya udaktari, profesa. Nikamwambia subirini kidogo, nikiweka na ile Afrika CV yangu itakuwa nzuri. Kwa hiyo nataka niwaombe nyewe kamati kwamba kuna udaktari wa John Bina, lakini unasubiri matokeo ya hii hapa. Na niwaambie nimeongea na waziri wetu wa madini. Nimesikia mwenyekiti ameweka mipango mingi. Waziri ameniambia analitaka hili jambo sio kesho, sio kesho, ni leo. Hili jambo kila mtu anasema ni zuri. Tatizo lake liko kwenye mambo ya policy na sheria, sera na sheria. Kama rais huko hapa msomi mzuri tu, Gregory Kibusi upo, msaidizi wangu katibu mkuu umebeba digrii za kutosha hapa. Nataka muishauri serikali vizuri, wabadilishe sheria na sera nzuri ya madini yanayotoka nje, na kuhakikishia tukibadilisha hiyo kuna kitu kitatokea, na kilishatokea. Osman, ukumbuka wakati wa Kinondoni madini yalikuwa nakuja, Tulivyobana kidogo tukaleta masoko, tukabana ile sheria, tukusema kwamba wakati madini yanatoka nje basi ima yakatwe kodi. Na sisi tunapendekeza kabisa. Ni kama Mheshimiwa Waziri, mimi nachulia nacho hapa, wala usihangaike. Sisi kama FEMATA mkishatubadilishia sheria, na ameniambia nipeleka bungeni mwezi wa pili huu. Kwa hiyo mjue kwamba kamati zina kazi zao. Mkishabadilisha sheria, sisi kushawishi nchi za Afrika ni kazi ndogo.
Soko la madini la Afrika Tanzania ni wazo kubwa na pana sana. Nampongeza sana sana sana, nitasema mheshimiwa ndugu yangu John Bina. Nimekuwa na wazo miaka nyingi sana Tanzania iwe hub ya Afrika, na nadhani tulizungumza mara nyingi sana, ila kuleta wazo hii ya Afrika ilikuwa sina mawazoni kabisa, lakini umeturahisishia kazi. Kwa shukrani gani sijui ni kushukuru, kwa sababu tulikuwa na mpango, tunaongea tunazungumza ya kuongezaji thamani madini Tanzania, lakini leo baada ya kusikia hii ya soko la Afrika ndani ya Tanzania, mwelewe kwamba hiki kikao mi naona ni ndogo sana, ndogo sana, kwa sababu nachozungumza Afrika manake mwelewe tutakuwa waanzilishi wa soko la Afrika ndani ya Tanzania na tutafaidika jumla wa Tanzania, sio watu wa madini peke yake, wa Tanzania wote. Na hili bado narudia tena, pongezi kubwa sana kwa ndugu yangu John Bina. Tuko pamoja, tutashirikiana. Tanzania imenemeka na madini aina zote. Kwa hivyo tunachotaka nchi zetu zote wa jirani za Afrika wawe wanakuja Tanzania na mali ghafi yao wakitaka kuongeza thamani. Sio ndugu yangu alizungumzia refinery. Refinery tano tunazo, mbili ambaye zimeanzishwa hivi karibuni, naona haipo kwenye listi, ila tunataka sio refinery peke yake, ongezaji thamani. Tunataka Usonara iwe inabobea Tanzania na Afrika wote wanakuja kununua jumla Tanzania. Kwa hivyo sina zaidi ya kusema, zaidi ni furaha tu ndugu yangu.
Niseme tu kwamba jambo hili la ufunguzi au ajenda hii ya kuanzisha kwa soko hili la Afrika ni jambo ambalo limekuja kwenye wakati sahihi. Na nasema limekuja kwenye wakati sahihi kwa sababu linakuja kujibu changamoto mbalimbali ambazo kimsingi tumekuwa tukikutana nazo. Changamoto hizi ni kama changamoto za masoko ambazo bahati nzuri katibu mkuu amezielezea kwa mapana, changamoto ya upatikanaji wa teknolojia bora kwenye mnyororo mzima wa uongezaji thamani madini, lakini pia kuja sasa kuweka mfumo ambao sasa utafungamanisha masoko yetu ya ndani pamoja na masoko ya kimataifa na masoko ya kikanda. Kwa hiyo inakuja kujibu changamoto zote hizi, na tunaamini kwamba kupitia uanzishaji wa soko hili basi sisi kama serikali tunaenda kuongeza mapato makubwa, lakini pia tunaenda pia kutanua sasa soko kwa wachimbaji na wafanyabiashara wetu kuendelea kufanya vizuri.